Yes, ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2024, leo hii pia kuna mwendelezo wa michezo ndani ya ligi kuu ya NBC Premier League, ambao leo hii kuna mchezo mmoja tu ambapo unayokutanisha klabu ya Namungo, wenyeji wa Lindi wakiwa wanaikaribisha Young Africans huko kwenye dimba la Majaliwa Stadium mkoani Lindi. Sasa leo hii PMTV tumeamua tukusogezee takwimu za kutisha ambazo zinahusisha mchezo huo. Vilabu hivyo kwa ujumla vimekutana mara 9 huku Young Africans akishinda michezo 4 na huku sare zikiwa ni 5. Lakini cha kustaajabisha katika takwimu hizo ni kwamba klabu ya Young Africans imewahi kushinda mchezo mmoja tu pale ambapo mechi hizo zimekuwa zikichezewa kwenye dimba hilo la Majaliwa huko mkoani Lindi. Sasa leo hii nakusogezea baadhi ya mechi ambazo zilichezwa katika dimba hilo, ambapo mechi ya kwanza kabisa kuchezwa katika dimba hilo la Majaliwa Stadium huko mkoani Lindi ilikuwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 3 mwaka 2020, ambapo mechi hiyo ilitamatika kwa sare ya 1-1. Lakini pia mchezo mwingine ambao uliwahi kupigwa katika dimba hilo ilikuwa ni tarehe ya 15 ya mwezi wa 5 mwaka 2021, ambapo mchezo huo pia ulitamatika kwa sare ya 0-0. Lakini pia mchezo mwingine ambao ulipigwa katika dimba hilo ilikuwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, ambao pia mchezo huo ulitamatika kwa sare ya 1-1. Lakini mchezo mwingine ambao ndo ushindi pekee wa Young Africans katika dimba hilo la Majaliwa Kassim huko mkoani Lindi ulifanyika tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, ambapo mchezo huo ulitamatika kwa klabu ya Young Africans kushinda mabao 2-0, na huo ndio ushindi pekee wa klabu ya Young Africans dhidi ya Namungo katika dimba hilo la Majaliwa Kassim huko mkoani Lindi. Je, unahisi leo hii Young Africans inaweza kaenda na kitu cha tofauti ili kuweza kutatua ili tatizo ambalo imekuwa ikikutana nalo pale ambapo inacheza na klabu ya Namungo kwenye dimba hilo la Majaliwa Kassim huko mkoani Lindi? Mimi naitwa Raymond Elias ambaye napatikana Instagram kama asap_Raymo, lakini pia PMTV tunapatikana huko kama PMTVTZ. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.